Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema inathamini michango ya wadau wa maendeleo katika kukuza ustawi wa vijana na watoto kwa kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kielimu. Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Siti Abbas Ali, ameyasema hayo katika hafla ya kuutambulisha mradi wa Malala Fundi unaoendeshwa na shirika la kuwawezesha wanawake kielimu na kiuchumi Zanzibar, FAWE, hafla ambayo imefanyika katika ukumbi wa Umoja wa Watu wenye Ulemavu Kikwajuni, Zanzibar.
Mimi ninaomba tushirikiane katika kufanya hizi kazi, lakini mimi nakushukuruni, mnanisaidia sana na mnaisaidia serikali na mnamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kweli kazi mnaifanya kubwa, tunaamini sana kuwa nyinyi mnaisaidia serikali na tunakuungeni mkono, tunakusapotini, na milango yangu mimi iko wazi muda wowote. Msije mkasema hili mkurugenzi shamba atakuwa haji. Jamani, sisi tunalipwa na serikali. Kwa hivyo shamba hakui kukubwa kuwa mimi nisiende, otherwise nimepatwa na dharura kubwa. Kwa hivyo naomba sana tushirikiane. Manake inapokuja tukisema tunakaa masheha na wajumbe wetu afu tunachukua family, hatutoitendea haki hii jumuiya. Tujaribu kuwachukua watu ambao wanahusika na kile kitu, at least wanufaike, kwa sababu familia tunajua familia za Kizanzibari tunazijua, zina watu wasiopungua 200. Sasa ukisema kila opportunity unachukua yako, sijui tukisie itakuwaje? Kwa hivyo ninashauri zaidi inapokuja opportunity tunaweza tukasaidia, kwa sababu familia pengine wako watu wale ambao wanahitaji kile kitu, lakini tujitahidi sana kama wako nje ambao hali zao ngumu zaidi, basi tujaribu kuwaingiza ili na wao waweze kupata hayo manufaiko.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo kutoka FAWE amesema mradi huo utatekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja katika kuwawezesha vijana ambao hawajaenda skuli, kuhakikisha wanaoenda na waliopo skuli wanaendelea na masomo yao.
Matatizo si sisi tu, wazazi ndio hao wanaficha hao watoto. Mradi iko open, mlete watoto wote, si ndio Nenti? Mlete watoto wote. But mzazi anasema no, mtoto wangu sitaki wamuone, anamficha nyumbani. Huyo mtoto anajifunza vipi? Hapo ndio shida. Because fursa iko. Umeenda school mada wana courses tofauti tofauti. Kila mtoto ana fursa achukue course ya wapi anapenda sana. Anaona hii course kwangu ni rahisi. Because tunawalipia miezi 6. Hiyo imejibu swali yako. Tunawalipia course miezi 6 because course zao miezi 6 6. Course ziko tofauti tofauti. Kila mtoto anachagua nataka course gani.
Mapema mwenyekiti wa FAWE Dr. Mwatima Abdallah Juma amesema FAWE inafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia vijana kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, uchumi na mambo mengine.
Serikali sio kwamba haipendi kuyafanya haya mambo, lakini vile vile na wao uwezo wao wa kuyafanyia kazi ni mwepesi sana. Lakini kama hakuna jicho jingine linalotazama likaisaidia serikali, unaweza ukakuta tuna focus kwenye serikali kusomesha watoto wetu mpaka wanamaliza, alafu katikati hapo hakuna mtu tena anajua nini kinachoweza kufanyika. Wazee wanahangaika, watu hawana uelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo FAWE ndio tunajizatiti kukaa hapo. Tumepitia kwenye changamoto nyingi sana. Leo hapa nashukuru kwamba tunapata mradi unakuwa na kitu kidogo tu. Mradi wa kusaidia watoto wa shule Tumbatu unakuta unaweza kusaidia watoto 30 tu. Umemaliza. Haya, unakuja sasa hivi kuna mradi huu ambao mratibu atauelezea, ambao tunashukuru na wao vile vile utakwenda huko, ndio maana unaona masheha na watu wengine wote.
Mkutano huo wameshukuru FAWE kwa kuwaletea mradi huo, kwani utasaidia kuwawezesha vijana hususan wa kike kupata elimu.
Kuibuka kwa mradi huu inamaanisha kwamba tayari elimu sahihi ambayo ya kuweza kumpatia fursa na kupata ile nafasi ya mtoto wa kike kuweza kuinuka kielimu na kijamii itaendelea, na hasa kwa pale, kwa sababu tayari huu mradi una target ya kushuka mpaka kwa wazazi kuwapa taaluma. Kwa maana hiyo tunaamini, kwa sababu wakati mwingine changamoto kubwa mtoto wa kike anawezekana kwa pengine anataka elimu, lakini changamoto kwa sababu ya nani, wazazi kwa sababu ya kutokuwa na elewa mzuri wa kielimu, inamaanisha inakuwa ni changamoto kwa yule mtoto. Lakini kwa huu mradi au kuja kwa huu mradi Tayari elimu itakuwa kwa mtoto, tayari elimu itakuja kwa wazazi, na tayari elimu itakuja kwenye jamii. Basi hii inamaanisha tayari itakuwa changamoto, itakuwa ni ndoto na itakuwa ni fursa kubwa kwa kuweza kupata maendeleo ya kielimu kwa mtoto wa kike kwa upande wa kaskazini.
Ushauri wa jamii na washauri kwamba waupokee na washiriki kamilifu katika kuhamasisha jamii na wasimamie watoto wao katika kuboresha elimu zaidi.
Mradi huo utatekelezwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja ambao utawahusisha vijana kuanzia miaka 12 hadi 24. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.